We baba wewe, baba wewe.
Nani?
Unawanga mchana kweupe. Taa mzima watu wanaumwa kwa ajili yako.
Nani kanawanga?
Ha ha ha.
Kanawanga kako wapi?
Ah, wewe. Si vitu vya kawaida hivi. Aibu.
Kaambie.
Hapa kawaida gani? Wewe unaongea nini upumbavu gani wewe?
Mimi nakwambia.
Unafanya mambo ya ushirikina wanaofanya huyu mzee.
We kaka.
Wewe nini? Nini?
Nini?
Nini hiyo nakuuliza?
Nini hiyo? Aka sikanazi ka kwako. Kani kwa kwako.
Nyie ndio mnatuletea laana mtaani kwetu hapa wewe.
Nani kala we kalana mwenyewe. We angalia we.
Kuna namna gani? Wewe una akili wewe. Unasupport upumbavu.
Folongo. Naam dokta. Nini kinaendelea hapa? Huyu hataki kulala na mwenzake. Na mwenzie amejitolea kumfanyia operation.
Folongo.
Naam dokta.
Huyu anaweza kufanya operation huyu? Folongo, unaniharibia. Huyu anaweza kufanya upasuaji? Alafu wewe unatakiwa uende nchi za nje kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji. Wasiliana na ndugu zako wachange fedha kwa ajili ya kwenda kufanyiwa upasuaji. Kama wakishindwa, mimi nitafanya upasuaji, lakini uwezekano wa kupona ni 5% tu.
Tano tu.
5%.
Na mimi je? Kwangu asilimia ngapi?
Mama wewe.
We mganga. We mganga. We mganga. Chukua kanazi kako hapo bwana wewe. Wewe ulitaka mimi nife? Wewe unanipa masharti magumu niende nikavunje ndazi mbele ya watu wananiona, unataka kuniua mimi.
Unaitania mizimu ya Zongomero.
Sio mizimu ya Zongomero. Wewe ulitaka mimi nife kumbe wewe. Unanipa masharti au masharti unanipa ni sawa sawa na kuniambia nikajisaidie haja kubwa kwenye kajumba ka ibada afu waumini wanione.
Kwa hiyo umekuja kunijaribu eh?
Sio kukujaribu bwana, chukua kanazi kako hapo. Bora nikamwombe Mungu tu bwana.
Wewe njoo hapa. Njoo. Unaitania mizimu ya Zongomero wewe. Sasa tulia.
Naona unazurura zurura sasa eh? Ushakuwa imara eh?
Yaani mimi nishapona kitambo tu.
Eh. Alafu jana sijaelewa, alafu kwa nini ulikuwa unamng'ata na yule mwenzako?
Yaani sisi wenzako tushazoeana.
Kwa nini umetoa mimba?
Imetoka? Mbona mimi habari hiyo sina?
Wewe unadhani umekuja hapa kwa sababu gani?
Kwa hiyo hata wenzangu wale Kaboka, Katumbo wameharibikiwa na mimba.
Kapumzike huko.
Kesholidi wembembekile wembembekilo akongolamo wembembekile kongolamo akasheridi.
Chapona sasa.
Hatuponi mpaka turudishie figo zetu. Hapa tunajifariji tu.
Leteni pesa.
Lete figo.
Dokta, hiyo figo ya yule bwana anaenda kauze tu. Fedha baki nayo.
Sawa. Figo ya yule bwana nitakwenda kuiuza na ya kwako pia nitakwenda kuiuza.
Eh?
Na ya kwako pia ninayo.
We.
Ushauri wako mzuri.
Eh?
Umetumbuliwa.
Baba figo baba.
Wembembekile akongolamo ah. Wembembekile akongolamo ah.
Mungu nisaidie. Upesi. Yawe. Mungu nisaidie. Oh. Mungu nisaidie. Nisife upesi. Mungu nipe uzima mimi. Upati. Upati. Mungu niokoe. Nisaidie. Lazima ufe. Ufe.
Dokta wa kizungu
Ndio wewe?
Ndio mimi.
Mimi ndio nimekupigia.
Sawa. Huyu bwana anahitaji operation, kumbe ndugu yako eh? Yuko wapi?
Yupo huku tu. Toka jana. Kwa hiyo hapa nafikiri
Kama mtakuwa na fedha za kwenda nchi za nje kwa ajili ya upasuaji, itabidi nifanye mimi.
Mgonjwa wenyewe ndio huyo. Hapa hakuna ugonjwa.
Hapa mna ugonjwa?
Hamna ugonjwa hapo. Huyo kaitania mizimu ya Zongomero imemtengeneza. Kazi ndogo sana.
Yeah.
Kikuzumbulu wankomate milandege kungunda, kikuzumbulu wankomate milandege kungunda, kikuzumbulu wankomate milandege kungunda, kikuzumbulu wankomate milandege kungunda, kikuzumbulu wankomate milandege kungunda.
Maendeleo haya hapa.
Pole mjomba.
Yaani mimi naona maruerue tu. Tasielewi. Mara amemwezesha huyu, mara vile. Ila sawa. Kwa kuwa nimetoa nusu kwa kuvaa gauni la harusi. Sasa kilichobaki ni kudanga.
Kudanga ndo nini?